Hujambo na karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, wanafunzi wa shule ya msingi Samehill wametembelea kituo cha Rafiki cha kulelea watoto waishio katika mazingira hatarishi na kutoa mahitaji mbalimbali. Mkurugenzi wa idara ya vijana katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji John Kimbute, amesema chama cha wavumbuzi kimeanzishwa kwa kusudi la kuimarisha malezi ya watoto wadogo. Na leo katika makala fupi tutaangazia uongofu wa Mzee Ramadhani Yuda ambaye awali alikuwa mganga wa kienyeji.
Juzi ndivyoamua kuingia dini, Bwana akamwambia, kwa vile ulijenga nyumba yako, chukua vitu vyako ukaweka huko kwenu. Kwa bahati nzuri mimi nilivyofanya, hakuna kijana wangu uliomkabidhi kitu chochote. Hapana.
Wanafunzi wa shule ya msingi Samehill wametembelea kituo cha kulelea watoto waishio katika mazingira hatarishi cha Rafiki na kutoa mahitaji mbalimbali.
Kwa majina naitwa Maombi George Ojwang, ni mwazini wa shule ya Samehill Primary School. Shule ya Samehill Primary School leo tumefika katika kituo cha Rafiki Center. Hiki ni kituo ambacho kinalea watoto walioachwa na wazazi wao. Binafsi kama uongozi wa shule tuliona ni vyema tunapokwenda kumalizia robo hii ya pili, basi tuweze kuingia katika jamii na kuona namna ya kushirikiana nao. Hivyo basi tumekuja na vitu vichache kwa ajili ya kusupport kazi kubwa wanaoifanya Rafiki Center. Kitendo cha kuwashirikisha wanafunzi katika kuwaonyesha wenzao upendo ndicho ambacho kimetugusa na ndicho ambacho kimesababisha tuwepo hapa leo. Yes, kwa hiyo tunawaonyesha wanafunzi ya kwamba kuna wengine wenzao ambao wako katika uhitaji na wanatakiwa kusaidiwa.
Tumekuja hapa kwa nia ya kuwafariji lakini na kutiana moyo katika safari hii ya kwenda mbinguni. Na kusudi letu hasa la kuja katika maeneo haya ni kwa sababu tunatekeleza kile ambacho Kristo ametufundisha kwamba imetupasa kuwasaidia na kuwatazama wengine wenye shida. Na ndio maana akasema kadiri mnavyowatendea hao wadogo mlinitendea mimi. Lakini kusudi letu lingine pia la kuja hapa ni kuwafundisha watoto wetu hawa ambao ni wanafunzi wa shule ya Samehill, kuwafundisha ukarimu, wajue namna ya kuthamini, wajue namna ya kuwajali wengine, wajue namna ya kulia na wanaolia, wajue namna ya kusaidia wale ambao wako katika mahitaji, ili kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa bora katika ulimwengu huu na zaidi sana kwa ajili ya uzima wa milele.
Jamani, Mungu awabariki. Hakika tumefurahi sana. Mungu hata waacha kwa kuwa mmeacha vitu vyenu, mmeamua ni bora mje hapa ili kuja kuwasalimia watoto pamoja na sisi. Kwa kweli Mungu hata waacha. Neno la Mungu linasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Hakika hapa nimeona ya kwamba mmemjua Mungu, umeonyesha upendo wenu. Kwa kweli hamtapungukiwa na lolote. Asanteni sana, Mungu awabariki. Amina.
Watoto tunawachukua nini kama mzazi wameachana baba na mama, afu mtoto yuko kuzunguka mtaani, hana makazi, hana malezi, watoto kama hao. Pengine mtoto hana baba wala mama. Sisi tunachukua watoto wa namna hiyo. Au pengine wametengana baba na mama, afu baba anaishi na mtoto. Anamfanyia mtoto vitendo ambavyo sivyo, pia watoto kama hao.
Kwa majina naitwa Glory Andrew kutoka shule ya Samehill, na hapa tulipo tuko katika kituo cha Rafiki. Tupo kwa ajili ya kusalimia wenzetu, kujali mahitaji ya wengine, na nashukuru sana uongozi wa shule pamoja na elimu wanaotupatia. Wanatufundisha namna ya kujali wengine, namna ya kusaidiana katika jamii na namna ya kujali wengine na kusaidiana katika jamii.
Naitwa Anderson Vincent kutoka katika shule ya Samehill, na leo tumekuja katika kituo hiki cha Rafiki ili kuwatembelea wenzetu, na ninachojifunza Kuhusu ukarimu katika shule yetu ni kwamba hata tukiwa wakubwa tunatakiwa tuwakarimu wengine na tunatakiwa tufanye kama Yesu alivyofanya. Alikuwa anawatembelea watu wenye mahitaji na kuwaponya.
Mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Nzumbi, ameweka wakfu kanisa la Waadventista wa Sabato Mteke lililopo Mamba Miamba. Katika ibada hiyo, Mchungaji Nzumbi ameendelea kusisitiza waumini kubadilisha taswira ya majengo ya ibada pamoja na ibada zenyewe kwa kuwa na maeneo mazuri ya kuabudia.
Moja ya mihimizo mkubwa ya union yetu ya kaskazini mwa Tanzania ni kubadilisha taswira, image change, mahali ambapo taasisi zetu, makanisa, makundi, majengo yetu, miundombinu na mazingira yanahimizwa kuwa na taswira chanya. Tunashukuru kwamba tumekuwa hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mteke, moja ya makanisa ya muda mrefu yaliyo katika milima na safu za milima ya Upare. Leo limewekwa wakfu kwa sababu ya kuwa limekamilika katika kujengwa, wakiingia katika kutekeleza image change au kubadilisha taswira. Tumebarikiwa sana, washiriki nao wamewekwa wakfu wakiwa tayari tena kuhuishwa kwa ajili ya kazi takatifu ya Mungu. Tunaendelea kutoa wito kwa makanisa mengine katika conference yetu yaweze kukamilisha vile vigezo ili yabadilishe taswira. Lakini pia tunaendelea kuhimiza makanisa mahalia kubadilisha taswira kwa kuwa na visima vizuri vya ubatizo bora, lakini pia kuwa na mazingira mazuri, barabara, kupanda maua, lakini pia kuwa na barabara bora zilizo na pavement, parking, lakini pia kuwa na mahali pazuri ambako watu wa Mungu watafanya ibada kwa utulivu.
Mkurugenzi wa idara ya uwakili, majengo na amana za kanisa, Mchungaji Solomon Yohana, amesema hadi sasa kuna ongezeko ya makanisa yanayowekwa wakfu, huku akieleza umuhimu wake.
Tunatia moyo makanisa yote ya conference hii kuendelea kuyafanyia kazi, hasa yale makanisa ambayo yamefikia vigezo vya kuwekwa wakfu. Imebakia tu mambo machache machache kukamilisha mambo hayo ili basi programu hii ifanywe. Ni programu kubwa sana ambayo inaleta hamasa kwa washiriki, lakini pia kuwaamsha watu kiroho. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba waendelee kuyafanyia kazi, waendelee kuyahudumia, lakini pia hata baada ya kuweka wakfu bado tunaendelea kutoa wito kwa washiriki, viongozi, ya kwamba makanisa hayo yadumu kuendelea kuhudumiwa, lakini pia kufanyiwa renovation mbalimbali ili yaendelee kudumu kwa makanisa mazuri na bora, mahali ambapo watu wakija kumwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Katika conference yetu tulikuwa na changamoto ya kuyaweka makanisa wakfu, lakini ninamshukuru Mungu kwamba kwa mfululizo wa mwaka huu mzima washiriki wamepata mwamko mpya, na kwa kweli kila mahali wanajitahidi kufanya shughuli mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha makanisa yao ili kufikia vile vigezo vya makanisa kuwekwa wakfu.
Mtaa wa Miamba hadi sasa ndio ulioweka wakfu makanisa mengi katika mwaka huu, ambapo mchungaji wa mtaa huo Alphonse Baruti amesema hadi sasa ni makanisa 11 yaliyowekwa wakfu.
Sasa tunayo jumla ya makanisa 22 na makundi mawili, lakini makanisa ambayo mpaka sasa yamewekwa wakfu ni zaidi ya makanisa 11.
Tarehe 1 Juni 2024 ni hitimisho la mikutano ya Kahama Net Event ya Tosha Jangwani, ambapo kwa taarifa tulizopata hadi sasa katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania zaidi ya watu 180 wamempokea Yesu kuwa Mwokozi wao. Hadi mikutano hii itakapoisha, kunatarajiwa kuwepo kwa ongezeko kubwa la watu watakaojitoa kwa ajili ya ubatizo kwenye maeneo mbalimbali ya conference hii. Vituo mbalimbali vimewekwa kwenye makanisa, maeneo ya wazi pamoja na nyumbani kwa washiriki kama sehemu ya vituo vya kurushia mahubiri hayo.
Mahubiri hayo yaliyodumu kwa siku 21 yamekuwa mbaraka kwa watu wengi, ambapo masomo ya watoto, afya, kaya na familia na mafundisho makuu yamekuwa yakitolewa. Mkurugenzi wa vijana katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji John Kimbute amesema chama cha wavumbuzi kimeanzishwa kwa kusudi la kuimarisha malezi ya watoto wadogo. Joseph Emmanuel ana taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa idara ya vijana katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji John Kimbute amesema chama cha wavumbuzi kimeanzishwa kwa kusudi la kuimarisha malezi ya watoto wadogo. Mchungaji Kimbute ameeleza hayo katika sabato ya chama cha wavumbuzi ambao ni vijana walio na umri wa miaka 4 hadi 9, ambapo amesema wazazi na walezi wana wajibu wa kushiriki na watoto wao katika chama hicho ili kusaidiana kwa pamoja na walimu wao kupandikiza maadili mema kwa watoto hao.
Chama hiki kwa kweli ni kwa ajili ya wazazi. Wazazi ndio msingi wa chama hiki cha wavumbuzi. Kwa hiyo hata kama Master Guides wanafanya kazi, viongozi wa chama cha wavumbuzi wanafanya kazi, lakini msingi wa kuanzishwa chama hiki ni kuwasaidia wazazi na walezi katika malezi ya watoto hawa ili kuwakutanisha na Yesu katika miaka yao hii ya awali. Na wana shughuli nyingi kama ambavyo majina yao ya madarasa yao yalivyokaa: kondoo dogo, kinda la awali, nyuki wa shughuli, mwali wa jua, mjenzi, mkono wa msaada. Ni watoto ambao wana shughuli nyingi kulingana na kukua kwao kwa kiakili, kimwili na kiroho. Kwa hiyo kanisa limeanzisha chama hiki ili kuwasaidia wazazi katika malezi ya watoto wao. Na malengo makubwa ni kama nilivyokwisha kusema, ni kuwaunganisha watoto hawa kwa mahusiano yaliyo hai yanayookoa na Mwokozi wao Yesu Kristo.
Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu wilayani Same limeungana na makanisa mengine kusherehekea siku hiyo ya wavumbuzi kwa kufanya programu na kuendesha ibada. Ujumbe wa siku hiyo ni Yesu anakujua na kujali, ambapo mkurugenzi wa chama hicho Anna Fue, ambaye pia ni kiongozi mkuu Master Guide, amesema watoto ni moja ya kundi muhimu la kudhihirisha tabia ya Yesu ambayo ni upendo, kwani ni kundi linalochangamana katika maeneo mbalimbali.
Watoto hawa wapo katika maeneo mbalimbali, wanafika sehemu ambazo ni nyingi, ambazo wanagusana na sehemu ya jamii, katika watoto wenzao, katika maeneo mbalimbali ya shuleni, katika maeneo mengi tu, hata katika michezo yao ya nyumbani wanachangamana na watoto wengine. Kwa hiyo wao wana uwezo mkubwa wa kufikisha huyu uinjilisti tuseme kwa wenzao. Wanaweza kupeleka hii nuru kwa wengine kwa urahisi.
Hata hivyo, sabato hiyo ilikuwa ni sabato maalum ya kuombea watoto wadogo waishio katika mazingira hatarishi, ambapo mwalimu wa watoto hao Susan Gerson Keto na Lisa Kitia Turoke, ambaye pia ni mwanachama wa wavumbuzi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu, wamesema watoto wana wajibu pia wa kugusa mahitaji ya watoto wengine walio katika mazingira hatarishi.
Siku ya leo ya wavumbuzi imeunganishwa pamoja na kuombea watoto ambao wana mahitaji maalum. Na jinsi gani tunaweza tukawafikia watoto hao ni kwamba tunaweza kuwafikia kwa kutoa misaada mbalimbali, kwa kwenda kuungana na watoto hawa, labda kwa kula chakula pamoja nao na kufanya nao maombi.
Katika chama chetu cha Adventure nimejifunza kwamba tunatakiwa kuwa safi kimwili na kiroho, kuheshimu mambo matakatifu na kuwasaidia watu ambao hawajiwezi na kuwasaidia watoto wa mtaani, tuwape msaada na kuwatangazia neno la Mungu, na pia tuwaheshimu wazazi wetu na kuwa na ndio na tuwe wa kweli, ndio yetu iwe ndio na hapana yetu iwe hapana.
Chama hiki cha wavumbuzi katika kanisa la Waadventista wa Sabato kimeadhimisha miaka 35 tangu kuanzishwa kwake, ambapo maadhimisho hayo katika mwaka 2025 yanatarajiwa kufanyika tarehe 17 Mei na ujumbe usemao safiri kwa imani. Chama hiki kitatimiza miaka 36. Nikiripoti kutoka wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel.
Asante Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie makala fupi. Na leo katika makala fupi, Joseph Emmanuel ametuandalia makala inayoangazia jinsi Mzee Ramadhani Yuda alivyompokea Yesu kwa njia ya ubatizo baada ya kuwa mganga wa kienyeji kwa muda mrefu.
Nimeifunga safari kutoka Same mjini hadi kijiji cha Minyala kukutana na Mzee Ramadhani Yuda aliyerithishwa mikoba ya uganga na kuitumikia mizimu. Mimi ni Joseph Emmanuel. Nimefika hadi nyumbani kwa Mzee Ramadhani Yuda mwenye umri wa miaka 81 aliyerithishwa mikoba ya uganga na baba yake mzazi na kuitumikia mizimu.
Mimi yote hayo niliyasikia kutokana na babu yangu mzaa baba alikuwa na shughuli hizo. Babu yangu alipofika kufariki akabatizwa, nikaona ameacha ile shughuli. Mzee wangu akakomboa vile vifaa vya babu, unaona. Mzee wangu naye akaendelea na zamani hapo kabla babu ambapo hajafa, mzee alikuwa Mkristo huyo bwana, ukikosa kanisani huo utatandikwa mbaya. Lakini alivyoshika vyote mzee wake alipofariki, na yeye akawa ni hivyo hivyo, kaendelea navyo basi. Sasa mzee naye kufikia kufa, basi na mimi nikachukua vile vifaa vyake nikafanya kazi bwana, nikaona hivi vitu havinielekezi ninavyotaka, nikaviacha. Akawa mdogo wangu mwingine akavichukua akawa anakaa navyo, naye kwa bahati mbaya akafariki yule jamaa. Vile vitu nikawa nimevikusanya sehemu moja mpaka mtoto wake akawa mkubwa mkubwa. Sasa juzi juzi nilivyoamua kuingia dini bwana, nikamwambia kwa vile ulijenga nyumba yako, chukua vitu vyako ukaweka huko kwenu. Na kwa bahati nzuri mimi nilivyofanya, hakuna kijana wangu aliyomkabidhi kitu chochote. Hapana.
Vikosi vya uinjilisti vilifika katika kijiji hicho hadi kwa Mzee Ramadhani kumpatia ujumbe wa kutoka jangwani.
Mzee huyu alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni mganga hapo awali. Amefanya hizo shughuli kwa miaka mingi. Na baadaye akiwa katika eneo lake alitembelewa na vile vikosi vya nyumba kwa nyumba. Na baadaye baada ya kumtembelea akakuta nyumba yake imebomoka na lala katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri sana. Wakajitolea kwa ajili ya kumkandia ile nyumba yake. Na baada ya kuikandika ile nyumba, yule mzee wakaendelea kujifunza naye ndani ya wiki zote mbili, wakimtembelea na kumtia moyo. Kiukweli akafurahi. Na kutokana na furaha ile akasema, kwa kweli nyinyi ndio ndugu zangu. Sasa na mimi naamua kuachana na haya masuala ya uganga na vibuyu vyote hivi, naachana navyo. Na kama alivyoeleza mwenyewe akawaita wale waliokuwa ndugu zake. Maana tulikuwa tumetamani tuvichukue tuvichome, lakini hakutoa. Akawaita au ndugu waliokuwa ndugu, akasema chukueni, mimi sasa sina mpango na hizi habari za hivi vitu, atakayehitaji achukue. Kwa hiyo kwa namna akaamua kujitoa kesho yake ambayo ni Sabato, akabatizwa. Ni miongoni mwa waliobatizwa, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mzee. Kiukweli ni mtu wa umri mwingi, lakini amesema yatosha, sasa namfuata Kristo katika maisha yangu yote.
Uamuzi wa kutoitumikia mizimu tena na kuachana na mikoba hiyo uliafikiwa na Mzee Ramadhani, na sasa anamwabudu Mungu wa kweli.
Nyinyi ndugu zangu mlionitembelea, hamkunilazimisha, bali nilikubali mwenyewe. Mimi nazidi kumtumikia na nyinyi nazidi mzidi kuniombea huko, ili mambo yangu yanyoke, niweze kupata haya ambayo mnayonieleza kumpelekea Mwenyezi Mungu haki yake.
Licha ya kuwepo kwa wanaomwabudu Mungu wa kweli katika kijiji hiki, bado kuna uhitaji wa kufikisha ujumbe wa kutoka jangwani.
Ile eneo Injili ilianza kwa miaka mingi iliyopita kwa kuanzishwa kundi ambalo lilianza mwaka 1990 katika maeneo haya, na lilianzia maeneo ya juu katika upande wa kule, watu wakiwa hapa baada hawajaanza kuishi. Lakini baada ya muda walihama kutokea kule juu mlimani, wakahamia hapa, familia ya mzee Fadhili ambaye anaishi hapa. Na baada ya kuwa amehamia hapa, hili lote lilikuwa ni eneo lake, akaamua kutenga eneo ambalo akaamua kulipatia kanisa, kwamba sasa waweze kujenga sehemu ya kuabudia ambayo ni sehemu ya kundi, na kwa kushirikiana na kanisa ambalo walikuwa wanawalea ambalo ni kanisa la Angaza, wakashirikiana nao kuweza kuwajengea kundi. Basi sisi Waadventista tulionekana kama watu ambao tunakuwa polepole, lakini tunamshukuru Mungu kupitia mahubiri yaliyopita yameweza kuamsha shauku kubwa katika kijiji hiki. Yaani hata watu wengine wanaotuuliza tunarudi lini, na wanasema mkienda msiache kurudi. Wapo wengi zaidi ya wale ambao wamejitoa kubatizwa ambao hawajabatizwa mpaka sasa, lakini wameonyesha nia yao.
Makala hiyo inatufikisha tamati mwa YALIYOJIRI NETC juma hili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la North East Tanzania Conference. Vilevile unaweza kulike, kushare na kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru. Asanteni na tukutane juma lijalo.